Sasa ni zaidi ya siku 30 za Kombo Twaha Mbwana mara baada ya kuweza kupotea, ambapo asilimia kubwa ya walio wengi wakawa wanaendelea kumtafuta, huku mawakili pia wakiendelea kuonyesha jitihada za kuweza kuhakikisha huyu mtu anaweza kupatikana. Lakini jeshi la polisi kule Tanga lilisema kwamba Kombo linamshikilia mara baada ya kuweza kumshikilia kwa takribani siku zaidi ya 29, huku akihitaji kuweza kuona basi anafikishwa mahakamani kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na mmoja kati ya mtu ambaye alizungumza ni pamoja na wakili Peter Madeleka ambaye yeye alisema kwamba anahitaji kuweza kupelekwa mahakamani. Kwa nini jeshi la polisi limeendelea kumshikilia? Lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa jeshi la polisi ambapo lisema halitaweza kumuonyesha mtu yoyote ama kumtoa Kombo aonane na ndugu yao kwa sababu ya kile ambacho kinasadikika huenda ilikuwa ni kwa sababu ya tuhuma ambazo amekuwa akituhumiwa na jeshi la polisi. Sasa basi, kuna taarifa ambayo imetoka siku hii ya leo ambayo Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Tanga imesema itaendelea kusikiliza shauri la Kombo Twaha Mbwana pasipo kutoa nafuu zinazoombwa na mleta maombi, ikiwemo ombi la dhamana katika shauri la maombi ya jinai namba 2024 07 18 20,000 20,000 na 36 kati ya Kombo Twaha Mbwana dhidi ya kamishna wa polisi mkoa RPC wa Tanga, Inspekta Jenerali wa polisi IGP, mkurugenzi na mashtaka ya umma DPP na mwanasheria mkuu wa serikali AG. Uamuzi huo umetolewa Agasti 1 mwaka 2024 chini ya Jaji Happiness Ndesamburo baada ya shauri hilo lililofunguliwa na mawakili 9 akiwemo Paul Kisambo ambaye pia ni mkuu wa idara ya utetezi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, wakili Peter Madeleka, wakili Solomon Kamunyu na wengine, ambao mleta maombi Kombo Twaha Mbwana anayeshikiliwa na wajibu maombi kinyume cha sheria kuwasilisha maombi ya kupewa dhamana wakati shauri hilo likiendelea kusikilizwa. Mheshimiwa Jaji Ndesamburo katika uamuzi wake ameeleza kuwa kwa sasa hataweza kutoa amri yoyote juu ya maombi ya mleta maombi, bali ataendelea na usikilizwaji kamili wa shauri hilo, ambapo ameamuru upande wa wajibu maombi kuwasilisha kiapo kinzani ndani ya siku 14 na huku upande wa mleta maombi akipewa siku 7 za kuwasilisha majibu ya kiapo kinzani hicho cha usikilizwaji kamili wa shauri hilo uendelee tarehe 29 mwezi wa 8 2024. Uamuzi huo mdogo uliposomwa, upande wa mleta maombi uliwasilishwa na wakili Solomon Kamunyu kutoka THRDC na upande wa wajibu maombi kwa pamoja uliwakilishwa na wakili wa serikali Paul Kusekwa. Ikumbuke kuwa kijana Kombo Mbwana mkazi wa kijiji cha kwa Msara wilaya ya Handeni mkoani Tanga alitoweka kwa siku zaidi ya 28 bila kufanikiwa alipo hadi pale mnamo Julai 14, 2024 jeshi la polisi mkoani Tanga lilipotangaza kumshikilia kwa makosa ya kimtandao. Sasa basi, kumekuwa na watu wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kumekuwa na changamoto kubwa hapa ambayo imekuwa ikishindwa kutatulika. Mtu wa kwanza sema hivi, ni kosa gani kubwa namna hiyo Kombo wa Chadema alifanya mpaka polisi wakawa wanamshikilia kwa kiasi hicho? Mwingine anasema huyu hakimu kasomea wapi hili kosa analotuhumiwa nalo, si ni la dhamana? Au amepewa maelekezo na polisi asimpe hiyo dhamana hadi apone? Ngoja kwanza uchunguzi wa TLS uishe, then tuone mawakili wetu watafanya nini. Mwingine anasema huyo haki yake ya dhamana ipo wazi, lakini anayopatiwa ni mazito sana, ila huzuni, Mungu ni mmoja, atawajibu wote wanaochezea utu wa mtu. Mwingine anasema haya ni matumizi mabaya ya ofisi ya umma, na bila shaka yoyote haya yanayofanyika sio kwa manufaa ya taifa hili, bali pengine kikundi cha watu au hata mtu mmoja mwenye hofu zake. Kama jamii hatupaswi kusahau au kumsamehe muhuni huyo. Mwingine akasema kwamba imekuwa ni aibu kwa kanuni za sheria. Mwingine akasema ndo maana tunahitaji Mwabukusi awe rais ili huu ujinga Usiwepo kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani ambavyo wameona hili sakata la Kombo Mbwana limekuwa likiendelea kuchukua taswira mpya kila kukicha, huku akihitaji kuweza kuona Kombo anaweza kuhakikisha basi anatoka kwa kile ambacho kinasadikika. Huenda kuna njama ambazo zimekuwa zikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ile kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.